Nimeamini kupitia neno la leo, kila mmoja wetu na kila mtu ambaye iko nanisikia atabarikiwa na neno la leo litakugusa, sababu na ndiyo mapenzi ya Mungu, ili neno la Mungu lipate nafasi katika maisha yako na iweze kuleta mabadiliko. Kwa sababu ya hiyo, nitakuomba tutasimama wote pamoja. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya neno lako. Nimesema asante kwa sababu hakuna mtu alikuja kupitisha muda wake bure. Ongoza vyote, bariki neno lako, bariki roho ya kila mmoja, bariki wakati huyu. Nimekemea mipango ya giza iliyo kinyume na neno lako na baraka ya watu wako. Baba, sema, naomba mapenzi yako yatimizwe, uwepo wako huwe mighty kupitia neno, kwa jina la Yesu, amen. Haleluya, tukae. Ndugu mpendwa katika Bwana, kichwa cha neno la leo inasema neno la Mungu. Na kuambia tena, kichwa cha neno la leo inatuambia na inasema neno la Mungu. Kweli kila mmoja amejua neno la Mungu. Kila mmoja amesema neno la Mungu linasema, neno la Mungu linasema. Alafu neno la Mungu ni nini? Ikiwa tunasema neno la Mungu ni neno lote ambayo iliyotoka katika kinywa cha Mungu, ndiyo neno la Mungu. Na kila neno ambayo Mungu amesema haitapita bure. Na Mungu akitoa neno inapaswa kuja na ifanye kazi fulani kabla ya kumrudilia Mungu mwenyewe. Tumejua neno la Mungu ni mkate wa uzima, kama vile Yesu alisema katika jangwa ya kwamba mtu ataishi kwa mkate peke yake, bali katika ataishi pia kwa neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Neno la Mungu ni chakula. Ndugu mpendwa katika Bwana, nitakuomba kabisa unifuate vizuri tena vizuri. Kama siku iliyopita niliweza kumiambia ya kwamba mtu tuna vitu viwili, kuna mwili na kuna roho. Ikiwa unapatia mwili wako chakula mzuri kila siku, mwili wako utakuwa na nguvu, mwili wako utakuwa na afya njema, mwili wako utanona na utapendeza, sababu umepata chakula kizuri. Na ukipata chakula kibaya, mwili wako unaweza kugonjwa, na hata ukakosa chakula unaweza kufa. Vile vile na roho. Roho nayo inahitajika chakula. Chakula cha roho sio kitu kingine, bali ni neno la Mungu. Ikiwa mtu anazoea kula chakula kila siku iliyo neno la Mungu, huyo mtu katika hali yake ya kiroho atakuwa tofauti na mtu yule ambaye asiyekuwa na kula chakula cha kiroho iliyo neno la Mungu. Neno la Mungu inaleta matumaini, furaha, baraka, inaleta vitu vingi. Tumejua tena ya kwamba vyote vimeumbwa kutokea neno la Mungu. Kitu chote ambacho unatafuta, napenda unisikilize mpendwa kaka, dada, rafiki, pale uko nasikia sauti yangu, una mipango fulani uko na panga na unahitaji fulani unapenda Mungu akutimizie. Una lengo fulani katika maisha yako, na inawezekana uko katika shida na unapenda kupata kitu cha muhimu.
Au kitu inaweza kupanguza machozi yako, na kwa machozi yako kupanguzwa mpaka upate hiyo hitaji uko nayo. Ndugu mpendwa, hakuna kitu kinaweza kubadilisha maisha yako isipokuwa neno la Mungu. Kwa kweli nitakuomba leo unifuate vizuri. Ikiwa unapenda maisha yako kubadilika, utashika neno ambayo nitakupatia leo. Ikiwa unapenda kupata furaha katika maisha yako na maisha ya nyumba yako, utafuata neno yote nitakwambia. Ikiwa unapenda kupata uzima, utasikiliza neno la leo. Ikiwa unapenda kupata furaha, utasikia neno la leo. Ikiwa unapenda kupata wokovu, neno la leo litakupatia wokovu. Vile vile, ikiwa unapenda imani yako yaongezeke, imani inayoweza kuhamisha tatizo yaliyo katika maisha yako, ni katika neno ambayo nitakupatia leo. Ndugu mpendwa katika Bwana, vyote vinawezekana na hakuna kigumu katika maisha yetu. Amen. Naomba unisikilize vizuri. Kitu cha kwanza nitakwambia ambacho neno la Mungu linaleta maisha yetu ni uzima. Ni uzima. Tutasoma katika kitabu cha Proverbe ama Mezali sura 3 mstari wa kwanza mpaka mstari wa pili. Biblia inasema, mwanangu, do not forget my teaching, usisahau mafunzo yangu, but keep my command in your heart, shika amri zangu katika roho yako. Mstari wa pili, neno la Mungu linasema, if you do this, ikiwa unatimiza yale ninakwambia, you will live many years, utaishi miaka mingi. Biblia inaendelea na inasema, and your life will be satisfied, maisha yako itakuwa maisha ya kutosheleka, ni kusema utaishi kwa furaha. Haleluya, haleluya. Mbele ya mimi kuendelea, nitapenda kukuambia kitu. Sababu gani unakuwa na desturi hii? Wakati unasikia neno la Mungu linahubiriwa, unafanya kama vile hauko pale. Wakati wanakuhubiri neno, unafanya kama vile si wewe weko na kuambia, na hata ukajikuta na kosa katika hiyo neno au dhambi fulani imetajika kwa hiyo mahubiri, unafanya kama vile si wewe weko na kuambia. Nitakwambia neno la Mungu haikuji kwa bahati mbaya. Kila wakati linapohubiriwa na kila wakati unasikia neno la Mungu, mtu ambaye aliitiwa na Mungu kwa kubarikiwa au kwa kuishi milele, wakati anasikia neno la Mungu na atasema hapo weko na nena na mimi, weko na nizungumzia, hiyo ni mimi mwenye dhambi, hapo ni mimi napaswa kubadilisha maisha. Ndugu mpendwa, ukakuwa na hiyo hali kila mara unaposikia neno la Mungu na kuhakikishia maisha yako haitabakia vile vile, mwisho utaona tu mkono wa Mungu. Kwa nini wakati wanakuhubiri neno la Mungu unakuwa unaangalia wengine? Jirani yako kama hakusikia na wewe hautasikia. Yule ni yule, ni wewe unajua shida yako. Ndiyo maana siku ya leo kama ulikuja mbele ya Mungu na kama umetambua tatizo iko katika nyumba yako au juu ya maisha yako, hautajali wengine na utasikia neno la Mungu kwa kiu yote. Basi Mungu akusaidie kwa kusikiliza neno hili. Amen.
Nisikilize mpendwa, neno la leo lina baraka. Neno la Mungu inaleta uzima. Biblia inasema, mwanangu, usisaulike mafundisho haya na yote utasikia leo, usisaulike. Asema uyachunge katika roho yako na itakusaidia uishi miaka mingi, tena maisha ya furaha. Ndugu mpendwa, ndugu rafiki yangu, usishangae siku ya leo watu weko na kufa mbele ya miaka. Hakuna mtu aliandikiwa mu Biblia kwamba atakufa mbele ya yeye hajafika miaka ya uzee. Hakuna mtu alitiwa na Mungu kwamba aishi miaka 3, 4, 5, 20 au 50 na akufe kabla hujaona wajukuu ya wajukuu wako. Ndugu mpendwa, yale yote inatuma watu kukufa mbele ya miaka. Anakufa mbele ya miaka na anakufa kwa umaskini na anakufa kwa shida, na shida ilikuwa kwa mlango yake. Hiyo sio baraka, bali ni laana. Kwa nini watu wanakufa mbele ya miaka? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu tunatia neno la Mungu kando. Neno la Mungu ujue, namba 1 ni uzima. Neno la Mungu ni uzima. Wakati unabeba uzima yene ambayo Mungu alikuwekea mu maisha yako, na wewe unachukua hiyo uzima unaitia kando na unasema nitaishi vile mimi najua, hiyo utakuwa na hiyo hatua ni kama unaleta kifo juu ya nyumba yako, juu ya maisha ya watoto yako, juu ya matendo yako, juu ya kazi yako, juu ya matendo yako na mipango yote uko nayo, ni kifo kitapatikana. Niache nikuulize kitu moja. Ni kitu gani inakusukuma ushindwe kuheshimu neno la Mungu? Ni roho gani itaingia ndani mwako na ikusukume ushindwe kuheshimu neno la Mungu? Kwa nini umekataa neno la Mungu? Ni kifo kitapatikana. Nisikilize, ni huzuni sana kuona mtu alikuja kusikia neno la Mungu na wakati linapohubiriwa amelala usingizi kanisani. Ni roho ya kifo iko na kufuata, ni roho ya umaskini na roho ya shida. Neno la Mungu linaleta uzima, inaleta uzima. Kama uko nasikia sauti yangu, inawezekana kuna vitu vimesha kufa katika maisha yako. Hakuna furaha, furaha imeisha kufa. Hakuna amani, amani imeisha kufa. Hakuna baraka, baraka imeisha kufa. Hakuna utajiri, vimesha kufa. Hakuna. Na vyote nimekutaia, hakuna mtu anaweza kukuletea. Umejua vile umeteseka, umejua kwamba nyumbani kwako hakuna amani, hakuna furaha, sababu kumekosekana neno la Mungu, na neno ni Mungu mwenyewe. Fanya jaribu, alika neno la Mungu juu ya nyumba yako. Mnasema huko Mkristo, lakini kwako hakuna wakati mnatia neno la Mungu in action, mkazi katika nyumba yako. Nyumbani kwako wakati gani mnasoma neno pamoja? Wakati gani mnasoma? Wakati gani mnaalika neno la Mungu katika nyumba yenu? Je, tuko Mkristo? Ndio tatizo ya Wakristo wengi. Na huko nalia nateseka, lakini umekataa neno la Mungu. Neno la Mungu linaleta uzima. Nakwambia neno la Mungu linaleta uzima. Kitu kingine nitakwambia, neno la Mungu kuwa linaleta furaha. Linaleta furaha. Biblia inasema katika Yeremia sura 15 mstari wa 16. Biblia inasema hivi, neno lako Ilipatikana na nikaikula, na neno lako ikawa furaha kwangu inayofurahisha roho yangu, kwa sababu nimeitwa kwa jina lako, o Bwana Mungu wa majeshi. Neno la Mungu asema, neno lako lilipopatikana nikaikula, nikaikula. Ndugu mpendwa, ndugu mpendwa, sikia mtu yasema, nilipata neno lako nikaikula na ikakuwa furaha, and it become, na ikakuwa furaha yangu. Sikia nikwambie sasa, leo ukitembea kumakanisa utakuta watu na mabiblia. Leo ukatembea kuma nyumba ya watu utawaona wamevaa mzuri, lakini hawana furaha, hawana furaha, furaha hakuna, furaha hakuna. Na hata akicheka cheko yake ni ya midomo tu, lakini ndani mumekosekana furaha sababu ya shida. Watu wengi wameishi namna hiyo. Mtu mmoja ndio alikuwa anasema, siku hizi tunaishi kama samaki ndani ya maji, sababu samaki akikuwa na kilio hautajua, akitoa machozi hautajua. Rangi ya vazi anaishi na machozi yake ni moja. Ndio vile tunaishi leo, hakuna furaha, lakini tumeumia, tumeumia. Watu wametembea na vidonda na vidonda siku za leo, furaha imekosekana, furaha imekosekana, ni huzuni ndio tumetembea nayo, inakuwa kama mzigo. Ukakutana na mtu unamwambia, "Habari rafiki yangu," vile vile tu, ni sawa tu, lakini furaha ya kweli imekosekana. Kwa sababu gani? Tumetia neno la Mungu pembeni, na watu huwa hujifanya kama weko na furaha, lakini hakuna furaha. Na umejua kitu niko naongea, umejua hakuna furaha, umejua. Biblia inasema pasipo mimi hamuwezi lolote, pasipo Mungu hauwezi lolote. Tunajaribu kutumia akili yetu. Wengine sababu ya kutafuta furaha, unajisi anafanya, anaenda kumateatre aone vitu vya kumchekesha, anaenda apate kitu cha kumpatia furaha, lakini atatoka hakuna furaha. Tunatafuta furaha njia mbaya, furaha tunatafuta njia mbaya. Walikwambia utakuwa na pesa mingi utakuwa na furaha, lakini umepata hakuna furaha. Walikwambia ukabomoa nyumba ya watu kwa ndoa utapata furaha, lakini hakuna furaha. Furaha imekosekana. Umetafuta njia yako kwa kupata furaha. Wengine wanasema acha nikuwe na hasira nimsirikie. Utamsirikia yule mtu aliyekukosea, lakini furaha haitapatikana. Kunanisikia? Kunanisikiliza? Nimeshaona mtu mmoja ameniambia, nikamwambia kwa nini unatumia pombe? Asema napenda kupata furaha. Hata siku moja Biblia haijaniambia kwamba pombe yaweza kukupatia furaha. Hata siku moja Biblia haijaniambia sigareti yaweza kukupa furaha. Wengine wamejaa na kiburi. Kiburi ni chemchemu ya mwanguko. Hautapata furaha katika kiburi uko nayo. Watu hufanya yote iwezekanayo. Wengine asema nakosa furaha, acha ni kazini nikasharatike nje ndio nitapata furaha. Umejidanganya na zaidi umeleta laana, unaweza hata kupata magonjwa. Furaha inapatikana wapi? Basi niambie, furaha inapatikana wapi? Unafanya iwezekanayo Acha nitafute kazi nzuri ili nipate furaha, lakini umepata kazi na furaha haipatikani, umekosa furaha. Nielewe rafiki yangu. Sasa ikiwa vyote nimekutaia hapa haviwezi kuleta furaha, basi furaha itapatikana wapi? Na wengine walikwambia wende ukaibe utapata furaha. Uliiba, uliiba, lakini hukupata furaha. Nachoka, acha nimtusi, nimtukane huyo mtu. Ulifanya vyote ulitaka, angalia maisha yako iko vile vile na zaidi inarudia nyuma. Sasa furaha itapatikana wapi ikiwa vyote na kutaia hapa havileti furaha? Nisikie, nilikutanaka na mtu mmoja alikuwa homeless. Nikusema mtu hakukuwa na makao, hakukuwa na nyumba, hakukuwa na kitu. Alikuwa yeye vile unamwona bila kitu, mavazi tu yeye anavaa, analala nje wakati wa baridi, amelala fasi ya jua wakati jua inampiga, mvua ikanyesha inamunyeshea. Nilikutanaka na mtu mmoja, lakini utakapokutana na ule mtu utamuona tu amejazwa na furaha. Unaweza jiuliza, ule mtu furaha alitosha wapi? Ana watoto, ana mke, ana nini, ana nini, furaha alitosha wapi? Na mimi waliniambiaka kwa mtu kupata furaha napasha kuwa na pesa, watoto, lakini ninaona watu wengi leo wamekosa furaha na weko na vyote. Sasa huyo mtu alitoa hiyo furaha wapi? Msikilize nikwambie ndugu, wakati neno la Mungu linapata nafasi ndani mwako, wakati neno la Mungu linakuwa kama chakula kwako, wakati neno la Mungu linapata makao ndani ya roho yako, na kuambia neno la Mungu linaweza kuumba furaha katika maisha yako, linaweza kuumba furaha katika nyumba yako, linaweza kuumba furaha katika maisha ya watoto yako. Ni neno la Mungu tu linaweza kuumba furaha. Tafuta tamani neno la Mungu, soma neno la Mungu, tafakari neno la Mungu, utapata furaha, utapata furaha. Ni neno la Mungu tu, ndugu mpendwa. Huyo mtu ni kwa sababu alikuwa na neno la Mungu ndani yake. Sijakwambia kutembea na Biblia, sijakwambia kutia Biblia kwa mfuko, sijakwambia kuwa na Biblia nyumbani. Nakwambia ni kukuwa na neno la Mungu ndani yako, na hapo furaha itapatikana. Ulifanya vyote na umekosa furaha. Acha nikwambie, nikuibie siri. Kama hujapata wakati wa neno la Mungu juu ya maisha yako, unapitisha muda bure. Nakwambia tena, katika programu yako, kama haupati neno la Mungu, wakati neno la Mungu juu ya maisha yako, unapitisha muda bure. Uko na saa 24 kwa siku, 24 heures, na hiyo 24 heures, hiyo masaa 24 unaifanya nayo nini? Unampa Mungu dakika ngapi juu ya neno? Unampa Mungu saa ngapi kwa kusoma neno na kutafakari? Unampatia Mungu saa ngapi? Je, uko na muda ya kusoma neno? Uko na muda wa kusikiliza neno? Na unapenda kupata furaha? Mungu akusaidie sana, akusaidie. Naomba Mungu akusaidie kabisa, akusaidie, atie nia ya neno lake ndani mwake, atie nia ya wewe kusoma neno lake na kutembea ndani ya neno lake. Neno la Mungu linaleta wokovu. Neno la Mungu linaleta wokovu. Biblia inasema katika Waroma sura ya kwanza mstari wa 16, anasema ya kwamba kwa maana sina na haya au aibu kwa ajili ya Injili, kwa sababu hiyo ni uwezo wa Mungu inayoleta Wokovu kwa kila mtu anayeliamini. Neno la Mungu linaleta wokovu. Neno la Mungu ni nguvu. Sasa nisikilize rafiki yangu, inawezekana katika nyumba yako, inawezekana katikati ya marafiki yako. Tafadhali, inawezekana mume wako au mke wako au rafiki yako au watoto yako, kuna wale hawajaokoka bado, wanajiita kuwa wameokoka, bali ukiangalia matendo yao hamna wokovu. Utafanya nini na unapenda aokoke? Utafanya nini? Paulo anasema ya kwamba kwa maana sina na haya kwa ajili ya neno la Mungu. Nisikilize, ni neno la Mungu tu linaweza kufanya kazi juu ya nyumba yako kusimama. Neno la Mungu, wokovu, linaleta furaha, ni nguvu inayoleta furaha, inayoleta wokovu. Sasa unisikilize vizuri ndugu, tulipata wokovu kupitia msalaba wa Yesu Kristo. Hatukustahili, tulikuwa wote wenye dhambi, tuliacha njia ya Mungu na tulizarau vyote, hatukumjali, bali Mungu kwa upendo wake alifanya iwezekanayo akutoe wewe na mimi ili atupatie wokovu. Ndugu yangu mpendwa, nisikie niwaambie, nyinyi wote ambayo mnachezesha wokovu, mnayoitupa chini kama nguruwe anaisha kuoka maji na anaenda kwa matope. Nisikilize, nyinyi mnaochezesha wokovu, siku moja hiyo wokovu itakuwa kama kisu kwako. Hiyo wokovu ambao umetupa itakuwa kama vile moto. Hiyo wokovu ambao umetupa, siku moja utaulizwa na Bwana, utauliza na Bwana. Ile Mungu kukubali kumtoa Yesu Kristo kwa ajili yako, na wewe umekamata umetupa. Nisikilize nikwambie, siku moja utalia yowe, utalia yowe na utalia yowe. Chunguza mwenendo wako uko naishi leo, chunguza maisha yako uko natembea leo. Watu wanachezesha wokovu ni kwa sababu neno la Mungu halina nafasi ndani mwao. Neno la Mungu likaanza kuzimika ndani ya mtu, wokovu utaona kitu bure. Kama vile imesemewa, msalaba ni ujinga kwa wasiomjua Mungu, bali ni nguvu kwa wale wamjuao Mungu. Nisikilize nikwambie, hiyo kitu ulipokea kama wokovu, ichunge sana. Chunga vyote ulivyo navyo. Wokovu Mungu kwa kukuokoa, kwa kukutoa katika dhambi, Mungu alifanya kazi kubwa. Kulikuwa kifo, vifo. Hata hiyo injili mko nasikia leo, tunakuwa naihubiri vizuri. Kuna watu walikufa ili leo tuweze kuhubiri injili, ili wewe upokee injili. Kuna watu walitoa maisha yao ili upate injili siku ya leo, na wewe unaipokea, unaitia kando. Sikiliza, hiyo wokovu uko na dharau, Mungu atauliza siku za mwisho. Chunguza mwenendo wako, wokovu uko nao au hapana? Je, wokovu ni ndani yako au inabakia ya midomo tu? Neno la Mungu huleta wokovu. Ni nani hajaokoka nyumba yako? Ni nani hajaokoka? Na wewe umesema umeshaokoka, umefanya hatua gani? Si unasema uko na wokovu, umesema umeshaokoka, umefanya hatua gani ile yule ambaye hajaokoka naye aokoke kama wewe? Umefanya hatua gani? Nisikilize vizuri, kuna vitu vingi sana Mungu atauliza siku za mwisho, vingi sana, na kuna lengo moja ya maana sana Mungu kukufanya wewe ujuane na mtu yule ambaye hajaokoka bado. Kuna lengo kubwa ya Mungu juu yako katika ule mtu.
Ndiyo unaokoka, ndiyo unafanya kazi ya Mungu. Umefanya hatua gani juu ya ule mtu? Unaona mtu anaishi katika dhambi, wamoja wetu unamkimbia, yule ni mchafu, mimi ni msafi. Okay. Unaona mtu anaishi katika dhambi, unaenda kumteta, unaanza kumsema. Haijakuwa ile Mungu alikuitia. Mungu alikuita ufanye hatua, nenda ukamuonye ule mtu. Sababu gani watu wanakimbia makanisa leo? Kwa sababu kuna mtu alimkwaza, yeye msafi wasimkwaze, anakimbia kanisa, anaacha kazi ya Mungu, anaacha kuhubiri, anaacha kuimba, sababu walinikwaza, walinikwaza, mimi msafi mtakatifu, sipendi kuanguka kwa dhambi. Ulifanya hatua gani kwa kwenda kuona wale watu? Watu wanakuwa kutoka kanisa kwa kanisa sababu hawajui umuhimu wa wokovu. Wokovu ni uzima wa Kristo ndani mwetu, na hiyo uzima inapasha kufanya kazi kwa kwenda kuokoa walio dhambini na kuwaleta katika Kristo. Bali nitakwambia hiyo neno ambayo uliyopokea tangia siku ulipobatizwa, uache na ifanye kazi. Nisikilize, kuja kila siku kanisani pasipo kwenda kuhubiri nje ni kama uko vile, uko kama yule mpagani ambaye hajampokea Kristo. Narudia tena nikwambie, kuja kanisani na kupokea neno kila siku na unailinda ndani mwako na ufanyi nayo kazi, na umeshindwa kwenda kuhubiri nje, kuhubiri majirani, marafiki, uko kama vile yule mpagani ambaye hajawahi pokea injili ya Kristo. Paulo anasema sina na haya juu ya injili, juu ya wokovu. Uko unasikia haya? Yes, uko na haya juu ya neno la Mungu. Unasikia haya, umesikia woga, umeogopa, umeogopa, umeogopa. Ndio maana umeshindwa kwenda nje, ndio maana umeshindwa kuhubiri, ndio maana umeshindwa kuleta neno la Mungu katika nyumba yako. Umeogopa, ni kama haujaokoka bado. Wokovu ni nguvu za Mungu, itakusukuma ili uvute wengine kupitia neno la Mungu. Usishangae siku za mwisho Yesu ataambia watu wazi wazi, ondokeni kwangu, sikuwajua hata siku moja. Sababu umeshindwa kutimiza mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Baba. Sikia Yesu mbele ya kwenda aliambia wafuasi wake, nendeni ulimwenguni kote mkawafanye mataifa yote ya ulimwengu kuwa wanafunzi wangu. Maana mwende mkahubiri, mwende mkahubiri, mwende mkahubiri kanisa, mwende mkahubiri. Acha kuja na utakatifu, kuna penda kule nje, nenda mkahubiri. Watu wanakufa na dhambi, nendeni mkahubiri, ukahubiri. Nani alikwambia Ukristo ni kwa siku ya Mungu tunakuja upole? No, Ukristo ni nje. Biblia inasema na uache nuru yako iangaze. Hata jinsi unavaa inaweza kuwa mahubiri kwa wengine, lakini mnavaa nusu uchi, siku ya Mungu mnakuja mnavaa manguo ya mrefu. Unamdanganya nani? Unamdanganya nani? Au unajidanganya mwenyewe? Nyumbani unadharau wazazi, siku ya Mungu unakuja mtakatifu. Unashindwa kuheshimu mume wako, siku ya Mungu unakuja mtakatifu. Unaiba, unasharatika, siku ya Mungu unakuja mtakatifu. Sikiliza nikwambie, usitie maisha yako hatarini. Wewe uko nasikia sauti yangu, usitie maisha yako hatarini. Mungu anakupenda sana. Hiyo wokovu ambao ulipokea ni damu ilimwagika ya wewe kumjua Mungu. Damu ilimwagika, kuna uzima ilipotea. Chunga sana ulicho nacho, fanya iwezekanayo upate kuzaa matunda, na matunda ambayo niko nakuambia kupitia neno la leo ni kwenda kuhubiri nje na uvute watu kutoka katika dhambi. Hiyo ndiyo matunda ninakwambia. Hauwezi kuwa Mkristo pasipo kuzaa matunda. Matunda ni kuzaa wengine nje wamfuate Kristo. Watu Umeshazaa katika Ukristo? Watu ngapi umeshalika kwa Kristo? Watu ngapi umeokoa kwa dhambi? Ni watu ngapi unadhani kuja kuomba kusema kwa lugha? Watu ngapi unakuwa miaka ngapi uliokoka? Miaka ngapi? Miaka ngapi ulibatiziwa? Watu ngapi umeshaleta kwa Kristo? Umesaulika kwamba Yesu alilaani mti ambayo haikuwa na matunda. Mti haikuwa na matunda, alilaani hiyo mti na huyo mti ukakauka. Na wewe je, uko na matunda? Mungu akitokea hapa na kuuliza, unionyeshe watu ambao uliwaleta kwangu, utamtaja nani? Utamtaja nani? Utamtaja nani? Hata kuja kuuliza miaka ngapi uliokoka, hawezi, never. Kutimiza kanuni la Mungu ni kwenda kuvuta walio nje. Dada na wewe kaka, wache neno la Mungu lipate kuzaa matunda. Usiseme kwamba niko mtoto siwezi enda hubiri nje. Usiseme kwamba sina wakati siwezi weza kuvuta watu kwa Kristo. Usiseme nimeshakuwa mkubwa, nishazeeka au niko busy na kazi. Ile ni visababu vyako, havitaeleweka na Mungu. Mungu anapenda aone matunda umezaa. Mungu akusaidie. Mungu anasikia sauti yangu. Mungu akusaidie sana. Mungu aondoe ile woga iko ndani mwako. Mungu aiondoe kabisa, ili ukuwe na hiyo roho ya ushujaa ya kwenda kutangaza injili bila woga na kuvuta watu katika Kristo ili wapate uzima wa milele na neno la Mungu lipate kuenea katika pembe zote nne za ulimwengu. Unajua kwamba mataifa wanaweza kuokoka kupitia wewe. Umejua kwamba hiyo familia ya wajirani yako ni wapagani, ni Waislamu, hawamjui Mungu, wanaweza kuokoka kupitia wewe. Umejua kwamba watoto yako wanaweza okoka kupitia wewe. Umejua? Haujui, sababu neno la Mungu linazofika, linafichama ndani mwako. Biblia inasema na nuru yenu iangaze mahali pepo giza. Ninyi namjui kwamba ninyi ni nuru ya ulimwengu. Umejua kama uko nuru? Mara ngapi watakuhubiri neno la Mungu? Mara ngapi? Mara ngapi tutawaambia? Mara ngapi? Mara ngapi? Ndugu mpendwa, neno la Mungu linaleta imani. Neno la Mungu linaleta imani. Waroma 10 mstari wa 17. Biblia inasema, kwa maana imani yaja kwa kulisikiliza neno na kusikia neno la Kristo. Imani inakuja kwa kulisikia neno na kulisikiliza neno la Kristo. Biblia inapenda kukuambia nini? Rafiki yangu nisikilize. Kama vile niliweza kuambia wakati iliyopita, Wakristo wengi hampendi neno la Mungu. Mtu akikuja kwako atakukuta huko unaangalia mateatre, mapicha ya Watanzania, ya wa Nigeria, sijui vitu gani. Ni wachache tu, watu wadogo tu, hesabu ya watu kidogo ndio utawaona wako nasikia nyimbo, na mmoja kwa mia utamsikia, utamkuta eko nasikiliza mahubiri. Nisikilize sasa. Watu wengi kuwa wanabomoa nyumba yao kupitia mapicha tunatilia watoto yetu kwa ma TV. TV haiwezi kuleta good education kwa watoto yako au mafunzo mazuri zaidi. Nisikilize kitu natafuta kuambia. Wanaobomoa manyumba ni sisi wenyewe. Ndiyo maana utaona watu wengi hana imani kwa Mungu, Watoto yake hawana imani kwa Mungu. Imani ni vitu vyenye wanaona. Nitakwambia leo, Biblia inasema kwamba imani yaja na kuja kwa kulisikiliza neno. Ndugu mpendwa, nisikie sasa nikwambie kitu cha maana sana. Ni mzuri kuomba, lakini kuomba pasipo imani ni bure. Biblia tena inaniambia Mungu anapendezwa sana na watu wenye imani. Biblia inaniambia Martha, Martha, si nilikwambia kwamba ukiamini utaona wokovu, utukufu wa Mungu? Nielewe, sababu gani uko unaomba na uko nakosa jibu? Sababu gani vitu haviendeki mzuri kwako? Sababu gani haupati jibu mzuri? Sababu gani kwako ni kelele tu? Sababu gani? Sababu gani hakuna maendeleo, iwe kwa kiroho, iwe kwa mambo ya mwili, hakuna maendeleo? Sababu gani? Umeshawahi kujiuliza? Sababu gani wengine weko na baraka kwao, lakini wewe umeakosa? Sababu gani wengine wamepata amani na furaha ya kweli, bali wewe umeakosa? Ni sababu gani? Je, utaniambia ni Mungu amekuchukia au hapana? Sababu gani vitu vyako haviendelewi? Sababu gani? Kama niko nakuuliza sababu gani, ni kwa sababu ya kwanza, wewe peke ndio unajua shida uko nayo kwako. Umejua hiyo matatizo, umejua sababu gani? Wengine wanacheka, wewe ni machozi. Sababu gani? Ndugu yangu, hakuna mtu aliumbiwa hapa chini ya jua kwa ajili ya kulia kila siku. Hakuna mtu ambaye Mungu alimuweka na akisema wewe utakuwa mtu wa kilio kila siku ya maisha yako. Hakuna hata mtu mmoja. Bali sababu gani mambo haiendeki? Nisikie dada na wewe kaka. Biblia inaniambia ya kwamba ikasema, ukiwa na imani kidogo kama mbegu, unaweza ambia mlima huyu utoke pale na ukajitupe kwenye bahari, itakutii, itakusikiliza. Hiyo mlima ni alama ya tatizo. Hiyo mlima ni alama ya shida yako. Hiyo mlima ni alama ya magonjwa uko nayo miaka na miaka. Hiyo mlima ni alama ya tatizo na kushindwa kwa maisha yako. Hiyo mlima ni alama ya umaskini. Mlima ni alama ya vitu vibaya katika maisha yako. Bali Biblia inasema ukiwa na imani kidogo tu unaweza iambia yatoke na itakutii. Sasa unisikie. Kama unaona maisha yako vitu haviendeki vizuri, unaomba na kuna mabadiliko, inaonyesha kwamba ndani mwako umekosekana hiyo imani. Dada na wewe kaka, bali siku ya leo Mungu anapenda ujenge imani yaliyopotea, na utapata imani kupitia neno la Mungu. Imani inaweza patikana kupitia neno la Mungu, sababu imani ikapatikana ndani mwako, hapo ndio utaona kazi za Mungu zinafanikiwa. Dada mpendwa, unaomba hakuna jibu, ni kwa sababu umekosekana imani. Imani iko kama vile kifunguo cha kufungua mlango ili Mungu akuje afanye kazi mu maisha yako. Imani iko kama vile unaleta pesa na upate vitu na thamani. Mungu anapenda aone imani ndani mwako. Umeshaomba mara ngapi na umekosa jibu? Ni kwa sababu hakuna imani. Jenga imani katika Kristo, hapana kujenga imani juu ya vitu. Jenga imani katika Kristo, hapana juu ya wanadamu. Jenga imani katika Kristo. Kwa mimi kumalizia, nitakwambia kwamba imani Neno la Mungu linaleta prosperity, maendeleo au baraka. Amen. Neno la Mungu linaleta baraka. Dada yangu, neno la Mungu linaleta baraka. Rafiki yangu, neno la Mungu linaleta baraka. Nitaomba tusimame. Nitaongea hii na tunasimama. Kama niko nakwambia juu ya neno la Mungu, ndugu mpendwa, wewe ambaye unadharau neno la Mungu kila mara, ni kama uko unajiletea tatizo mwenyewe. Ndio kitu ya kwanza. Dada, na wewe kaka, na wewe rafiki yangu, je, unapenda kubarikiwa? Je, unapenda kuona mkono wa Mungu? Je, unapenda kuona furaha katika nyumba yako? Je, unapenda vitu viwe vizuri juu ya maisha yako na uone matunda ya kufuata neno la Mungu? Unapenda kuona hiyo kazi za Bwana ndani ya maisha yako? Je, unapenda? Unapenda maisha yako ikuwe tofauti na leo? Je, unapenda? Je, unapenda machozi yako yapanguziwe sababu umelia muda mrefu? Je, unatamani furaha? Je, unapenda kupata maendeleo juu ya maisha yako? Je, unapenda? Ikiwa unatamani dada, ikiwa unapenda Mungu akutofautishe na marafiki yako, kitu moja, Mungu anatamani neno lake lipate kuwa ndani mwako. Neno la Mungu ipate kuwa chakula chako. Hapana kudharau hiyo neno. Mimi naishi hapa. Neno la Mungu ipate kuwa chakula kwako, ipate kuwa chakula kwako. Muko hapa wengi, au chakula au hautatoka nyumbani na unakuwa unatetemeka kama unatafuta kufa. Muko wengi mnapenda kula sana chakula, lakini neno la Mungu mletia kando. Mnapenda kula, lakini neno hakuna. Nashangaa, unaweza pitisha siku mzima bila neno la Mungu. Unapitisha siku mbili bila neno la Mungu. Uko naishi namna gani? Uniambie, unaishi namna gani? Unaishi namna gani? Uniambie dada. Sikia niwaambie, hiyo kitu unasikia inaitiwa Biblia, ndani mwake mko vyote uko natafuta juu ya maisha yako. Vyote, future yako, maisha yako ya kesho iko ndani ya hiyo kitabu. Vyote ni kitabu safi tena takatifu. Vyote unatafuta ni ndani ya hiyo. Mko siri yote, mko siri yote unatafuta. Nani alizaliwa na gari mu maisha yake? Hakuna. Vyote tumepata huko, lakini kitu chote unatafuta ni ndani. Unalia, unapenda furaha, ni ndani ya neno la Mungu. Unapenda ndoa yako isimame, ni ndani ya neno la Mungu. Unapenda watoto yako wabadilike, ni ndani ya neno la Mungu. Unapenda Mungu akutumie kimaajabu, ni ndani ya neno la Mungu. Unapenda Mungu afungue macho hata uweze kuwa na tabiri kwa ajili ya maisha ya wengine, vyote ni ndani ya neno la Mungu. Unapenda huduma yako ni ndani ya neno la Mungu. Unapenda uimbaji wako ukomae, vyote vinapatikana ndani ya neno la Mungu, sababu Biblia inasema vyote viliumbwa kupitia huyo neno. Kabla ya wewe kurudia, rafiki yangu, chukua hatua. Chukua hatua. Hiyo ni shauri ninakupatia. Chukua hatua au decision ya kusema tangia sasa kuprogramu zangu zote nitaweka kipindi cha maombi cha neno la Mungu katika nyumba yangu, katika maisha yangu. Uwe kama vile unazoea mbele ya we haujakula hautalala usingizi. Si unakula kila siku, lakini neno sio kila siku. Sawa. Mungu akubariki wewe ambaye unakubali neno la Mungu na unasikia na unachukua hatua. Nimekuambia neno la Mungu linaleta uzima, Linaleta furaha, wokovu, imani, baraka. Basi Mungu awabariki. Nitakuomba, tutaenda kuomba mbele pamoja. Tuombe. Funga macho yako. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru, nalibariki jina lako. Nimeomba Baba, nimejua kwamba vyote vinawezekana na wewe, hakuna kilicho kigumu kwako Baba. Gusa kila moja ambaye alipokea neno la leo. Bwana, umetuambia kuhusu neno, utuwezeshe kuliheshimu neno lako kuliko vyote, kuliheshimu neno lako kuliko vyote, kufuata ile neno lako linatuambia. Baba, utubariki, utuwezeshe kutembea sawa na neno lako. Tupende neno lako Bwana zaidi ya chakula, tupende neno lako zaidi ya mikate, tupende neno lako zaidi ya mavazi, tupende neno lako zaidi ya magari, tupende neno lako zaidi ya vyote, tupende neno lako Baba, maana katika neno lako peko baraka, katika neno la Mungu peko furaha, katika neno la Mungu peko maendeleo, katika neno la Mungu peko uzima wa milele, peko uzima, katika neno la Mungu peko mabadiliko. Baba, nimeomba mabadiliko juu ya maisha ya kila mmoja ambaye amepokea neno la leo. Bwana, naomba mabadiliko, naomba mabadiliko, naomba mabadiliko, nasema mabadiliko Baba. Neno hili ulichukue Bwana, lipate nafasi ndani ya watu Bwana, iwe na impact mkubwa Bwana, yabadilishe maisha, yasukume watu kutafuta maisha yako, kutafuta jina lako, kutafuta neno lako Bwana. Naomba neno lipate kuzaa Bwana. Asante Bwana, chukua neno hili ipate kuwa chakula, ipate kuwa tamu kwa masikio ya kila mtu Bwana. Naomba neno hili ulipatie uwezo, ulibariki Bwana, ulibariki Bwana katika maisha ya kila mmoja, na pate kuwa nuru ya ulimwengu, na ili ulimwengu wote upate kubadilika Bwana. Asante Mungu wangu, asante Baba, tenda ishara, tembelea kila moja, tembelea kila moja, tembelea kila moja ambaye amepokea neno la leo Baba. Asante, gusa roho ya kila moja, gusa kila moja, gusa kila moja, anza kwa watoto mpaka kwa wakubwa, kwa wakubwa mpaka kwa watoto. Anza kugusa kila moja Bwana, gusa kila moja, gusa kila moja kupitia neno, gusa kila moja, gusa kila moja, gusa kila moja, gusa kila moja. Na kemea nguvu za giza, na kemea pepo zote zinatoa watu wako katika neno lako Bwana, kwa jina la Yesu Kristo nimekemea, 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 nimekemea mapepo, nimekemea kushindwa, nimekemea na kemea. Nimeomba moto wa Bwana juu ya kila moja Bwana. Asante Baba yangu, asante Mfalme. Baba, usikubali hata mmoja arudie vile alikuja. Naomba jenga imani ndani ya kila mmoja, naomba leta uzima, naomba leta matumaini, naomba leta wokovu, naomba leta imani, naomba leta baraka kupitia neno la leo. Asante Bwana, upewe sifa katika jina la Yesu. Bwana, na vile kila mmoja anaanza enda nyumbani, mlinde na utubariki sote, utuneemishe tena, tuonane wiki ijayo kwa sifa yako, katika jina la Yesu Kristo. Amen, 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 amen.